Somo la kwanza tumesikia habari za mwanakondoo aliyechinjwa, kwamba anastahili enzi na utukufu. Kristo aliacha utukufu aliokuwa nao, akaamua kushuka hapa duniani ili aje kutukomboa. Na Kristo alichukua njia ngumu kabisa kabisa ya kutukomboa. Alikubali kumwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu. Na Mungu alimfufua na Kristo karudi katika utukufu aliokuwa nao. Ndio maana anasema kwamba mwanakondoo aliyechinjwa anastahili enzi na utukufu. Kazi kubwa aliyokuwa nayo alimaliza na akarudi katika utukufu aliokuwa nao. Na tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu yeye alitupenda na alimtoa huyu mwanaye wa pekee. Fikiria, mwanaye wa pekee kuja hapa ulimwenguni. Kumbe kule kumtuma Kristo hapa ulimwenguni ilikuwa pia ni swala la upendo. Mwenyezi Mungu hakupenda mwanadamu angamie, akaona mwanawe aje hapa na atukomboe. Alafu tukasikia kwamba watamtazama yule waliyemchoma katika Injili. Injili ya leo imemalizikia na maneno hayo, watamtazama yule waliomchoma. Ndugu zangu wapendwa, ni upendo hakuna upendo ulio mkubwa kama kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine. Hamna. Kwamba unakubali ufe ili mtu mwingine aendelee kuishi. Kwa kweli ni upendo hali ya juu. Ndicho ambacho Kristo alifanya, kwamba alikubali auawe ili nasi tupate kuishi, katika maana kwamba ili sisi tupate kupatanishwa na Muumba wetu, ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni, tuweze kuwa tena wana halisi wa Mungu. Maana ule utakatifu wa asili ulipotezwa na wale wazazi wetu wa awali. Kumbe ndugu zangu wapendwa, tunapomkumbuka moyo mtakatifu wa Yesu, kinachotawala ni upendo. Upendo ndio unaotawala. Na mara nyingi kama nilivyosema katika utangulizi, huwa tunapenda kutumia alama ya moyo kuonyesha upendo, kwamba upendo upo katika moyo wa mtu. Wote tunaalikwa ndugu zangu wapendwa kupendana. Na tena Kristu alitupa amri akasema, pendaneni kama nilivyowapenda mimi. Maana awali amri ilikuwa kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Lakini amri mpya ni ile sasa, kama nilivyowapenda ninyi. Na Kristo alitupenda kiasi gani? Ni kile kiasi cha kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Ninyi wana moyo mtakatifu wa Yesu, mnaalikwa kumwiga Kristo aliyetupenda mpaka kumwaga damu msalabani. Tunaalikwa kupendana, yaani uwe tayari hata kupata shida kwa ajili ya kumpenda mwingine.
Sasa kachukua upendo wa wanandoa. Wanandoa ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Wamekuwa mwili mmoja. Na hawa kwa sababu ni mwili mmoja wanapendana, au wanapaswa kupendana kwa sababu ni mwili mmoja. Na hivyo mwanandoa mmoja ajisikie uchungu anapoona mwenzake ipo katika mahangaiko, na pia hata aache shughuli zake nyingine kwa ajili ya kumhangaikia huyu ambaye yupo katika mahangaiko. Kwa hiyo wale ambao ni wana Moyo Mtakatifu wa Yesu na pia hata Wakristo wote tunapaswa kuwa na mahangaiko tunapomuona mwingine anateseka, yaani kuwa tayari kumhangaikia huyu ambaye yuko katika mateso, kuonyesha ule upendo kwa huyu ambaye anateseka. Sasa yawezekana wapo wale ambao wanandoa ambao wanaweza wasio na ule upendo wa dhati, wakawa na upendo wa chati. Upendo wa chati ni pale ambapo mtu anasema nakupenda nakupenda, lakini anapoteseka hayuko upande wako, anaendelea na shughuli zake. Mfano kama ameugua, yeye ataendelea na shughuli zake kama kawaida, hana habari na huyu mwenzake ambaye labda ni mgonjwa, na anasema kwamba anampenda. Huo ni upendo wa chati, na sio upendo wa dhati. Upendo wa dhati ni kwamba mtu angeacha shughuli zake zote amhangaikie huyu ambaye yupo katika mahangaiko, yani ambaye yupo katika shida. Kwa hiyo ndugu zangu, kinachotawala ni upendo kama tulivyosikia katika masomo haya. Sasa tumeambiwa kwamba watamtazama yule waliyemchoma, kwamba mara zote tutambue kwamba Kristo alimwaga damu yake kwa ajili yetu sisi. Mara zote tutambue hicho, na tumtazame Kristo msalabani, tuone kwamba alichomwa pale msalabani kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi zetu. Na unapomwangalia Kristo pale msalabani na unaona kovu la ule pale ambapo mkuki ulichoma namna hii, unapaswa kujisikia uchungu ndani mwako na kuacha maisha ya dhambi. Yule ambaye anajiita mwana moyo mtakatifu wa Yesu anapaswa kwa kweli kuonyesha upendo wa dhati kwa binadamu mwenzake. Kwa hiyo kuwa mwanamoyo sio tu kwamba unavaa nyekundu namna hii tayari kwamba basi mimi ni mwanamoyo mtakatifu wa Yesu. Iishirie katika nini? Katika kuonyesha upendo kwa jirani. Yule ambaye anajiita mwanamoyo mtakatifu wa Yesu anapaswa kuwa na ule upendo hata kushinda hata wengine, ambao ili ufanye nini? Utekeleze kile ambacho chama kinachodai. Na chama hichi cha Moyo Mtakatifu wa Yesu au shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu inadai kila mwanachama aonyeshe upendo akiiga mfano wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wanamoyo Mtakatifu wa Yesu, tuone hilo kwamba tunalo jukumu la kupendana. Sio kupendana kama wanachama tu, kumpenda binadamu yoyote yule. Yoyote yule. Watu wengine ambao si wanamoyo Mtakatifu wa Yesu waige mifano yenu kwa ule upendo ambao mnaonyesha. Rangi hii nyekundu ionyeshe Ule moto moto ndani mwa mtu, moto wa mapendo, moto wa mapendo, kuiga mfano wa Yesu Kristo ambaye alitoa maisha yake kwa ajili yetu sisi wanadamu. Ndugu zangu wana Moyo Mtakatifu wa Yesu, mlipewa jukumu la kulea chombo hiki Tumaini Media, na leo hii tunafanya ufunguzi wa mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na tunapozindua mwezi huu, tunajua kwamba tuna jukumu ambalo liko mbele yetu, kukitegemeza chombo hiki kinachoitwa Tumaini Media. Tumaini Media kuna television, kuna redio, kuna gazeti. Kwa hiyo wana Moyo Mtakatifu wa Yesu wanaalikwa kujitoa zaidi katika kutegemeza chombo hiki. Lakini pia sio wanamoyo tu, wanamoyo wanajaribu zaidi kuhamasisha wengine, waamini wengine kufanya hivyo, wao wakituonyesha mfano. Hakiwezi kikajiendesha bila msaada wetu, na tena msaada wa dhati, msaada wa dhati. Kwa hiyo jukumu tunalo, na lakini kutoa, kusaidia chombo hiki ni swala la imani, ni swala la imani. Kutoa kwa ukarimu, kuchangia chombo hiki ni swala la imani, kwamba mtu kadiri anavyotoa ni kwa sababu anasukumwa na ile imani alionayo. Kwa hiyo yule ambaye ana imani thabiti anatoa kwa ukarimu, anatoa kwa ukarimu. Yule ambaye ana imani haba atatoa hivi hivi tu. Wakati wa ibada za misa zinapofanyika, kuna matoleo ambayo tunatoa sadaka, na inapofika wakati wa sadaka watu wanafungua pochi zao, wanafungua pochi zao, kina baba kina mama wanafungua pochi zao, na unakuta kwenye pochi kuna nini? Kuna labda noti ambazo zimepangwa kule, noti ambazo zimepangwa huko, na mtu atachukua kwenye ile pochi noti au labda sarafu, akisukumwa na imani alionayo. Na ndio maana mwingine atakapofungua ile pochi ambapo kuna nyekundu nyekundu na nyingine za 1000 1000, 2000, 5000 na kadhalika, basi utoaji pale ni swala la imani. Kwa hiyo kuna mwingine pale atafungua, atachukua, mnaita buku, Atachukua buku, ataacha 2000 pale, ataacha 5000, ataacha 10,000 pale kwenye pochi, anakuja anatoa. Lakini mwingine anatoa ile 10, ile noti nyekundu, anatoa ile nyekundu, anaacha hizi nyingine ya 5000, 2000, 1000, labda na sarafu ya 500. Sasa huyu ambaye ametoa 1000 na huyu ambaye ametoa 10,000 kuna tofauti, ipo tofauti.
Ni kutokana na imani mtu alionayo. Huyu ambaye anatoa labda 1000, pengine imani yake ni ya hivi hivi, ndio maana ameacha hizi nyingine. Huyu ambaye ametoa kubwa, imani yake ni kubwa, akiamini kwamba napotoa hiki Mwenyezi hawezi kuniacha, Mwenyezi hawezi kuniacha. Anamtolea kile ambacho ni cha thamani, na akijua kwamba Mwenyezi Mungu atambariki. Maana anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, anayepanda haba atavuna haba. Kuna wengine ambao unakuta hata zile noti ambazo labda zilishapitwa na wakati hazitumiki tena, au nyingine labda imeshachanika ni kipande. Watu wakati wa kutoa sadaka, wako watu wa namna wanakuja wanafanya nini? Wanatoa hivyo kile ambacho hakina thamani, ambacho hakina thamani. Wapo wanaofanya namna hiyo. Hili ni swala la imani. Huyu angekuwa na imani thabiti asingefanya kitu namna hiyo. Na tena ni kama anajidanganya kwa sababu anafikiri kwamba Mwenyezi hamuoni. Na tena yawezekana mtu akatoa noti ambayo haitumiki tena, akaacha ambazo zinatumika, huwa inatokea kitu namna hiyo. Huyu asijue kwamba Mwenyezi ndiye anayetupatia yote, kwamba hata na hizo ambazo yenye thamani ni yeye aliyekuwezesha kuzipata. Sasa kwa nini unamrudishia kile ambacho hakina thamani? Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Yeye Mwenyezi anaona yote. Binadamu unaweza kumfumba, lakini Mwenyezi anaona mpaka katika moyo wako. Na tena haipendezi mbele ya Mungu kuona kwamba huyu binadamu ambaye Mwenyezi amembariki anaamua kumtolea kile ambacho ni kidogo sana. Haipendezi kabisa, haipendezi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoanza hii kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na hasa kwa ajili ya kutegemeza hiki chombo, ni vizuri tukajua hicho masuala haya, utoaji huu kwa kweli ni muhimu, tukijua kwamba Mwenyezi Mungu anaona yote. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupatia yote. Na hivyo wana Moyo Mtakatifu wa Yesu tunawaambia, mnapoendelea kuhamasisha watu, watu waweze kutoa kwa ukarimu. Tumtangulize Mungu mbele. Na kuna watu ambao unakuta watu wana imani, wengine ambao unakuta wana mali, anapotafakari kwa mfano maisha ya baadaye, kwamba maisha hapa duniani ni ya kupita, anaona kuna maisha ya baadaye. Kuna mwingine hata mali alizonazo anasema hii nyumba nitakapokufa mali ya kanisa. Wako watu wa namna hiyo ambao wana imani ya kipekee kabisa kabisa, kwamba hata mali zao wanaona kwamba hizi ni Mwenyezi aliyewapatia na wanarudisha kwa Mwenyezi. Kwa ndugu zangu ambao mko hapa na ambao wanasikiliza kupitia vyombo hivi, tunaomba sana tuzingatie hilo kwamba tumepata yote kwa Mungu na hatuna budi kufanya nini? Kumrudishia Mwenyezi Mungu kadiri alivyotubariki.
Ukitoa kwa uchoyo, na baraka hizo hizo zitatolewa kwa kiwango kicho hicho kadiri ulivyotoa. Ukitoa kwa ukarimu, basi utashangaa baraka za Mungu zinafanya nini? Zinakujia. Kama nilivyosema, hii ni swala la imani. Wale wenye imani watatoa wakiamini kwamba Mungu hatawaacha. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba sana sana. Kuna na bahasha ambazo zitatembea, na tumesikia kwamba kila mtu, kila mbatizwa kuanzia 1000 na kuendelea. Basi kwa sababu imesemwa 1000, usije ukaweka 1000 kwa sababu imesemwa hivyo 1000 kuendelea. Pana, na kuweza kuweka kiwango kikubwa tu, sio 1000, kiwango kikubwa kabisa, hata milioni 1, ukiamini kwamba Mungu ndiye mtoaji wa vyote, kadiri ulivyotoa ni kadiri hiyo hiyo atafanya nini? Atakubariki. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu kutoa kwa ukarimu, maana vyombo hivi vinaendeshwa kwa gharama sana, gharama kubwa, na zinaumiza vichwa vya watu. Bila msaada wa waamini, kazi ya uinjilishaji kupitia chombo hiki itakuwa ngumu sana. Hivyo tutoe kwa ukarimu ili chombo hiki kiendelee na jukumu lake la uinjilishaji. Chombo hiki kinasambaza habari kwa haraka. Mfano kama sasa hivi, kama narusha moja kwa moja, popote inaposikika watu tayari wanapata ujumbe. Na ingekuwa hakuna chombo cha namna hiyo, watu hao wasingepata habari hizo. Kwa hiyo vyombo vinasaidia sana katika uinjilishaji. Matangazo mbalimbali, vipindi mbalimbali za kidini vinawafikia watu, na watu wakapata kusikia neno la Mungu na watu wakaishi neno la Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu hii kampeni ambayo tunaianza iweze kuwa na baraka zake. Imesemwa kwamba kampeni hii ijaribu kukusanya nadhani milioni 720, kitu cha namna hiyo. Ndio malengo ambayo yamewekwa. Tuombe Mungu malengo hayo yafikiwe, maana bila msaada wa Mungu hatuwezi. Lakini Mungu ndiye anayegusa mioyo ya watu. Kwa hiyo kila wakati, na hasa ninyi wana Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao mmepewa chombo hiki mkilee, katika sala zenu mumuombe Mwenyezi Mungu afanye nini? Awatie watu moyo wa ukarimu, waweze kukichangia chombo hiki, tuweze kufikia hilo lengo ambalo limewekwa. Na lengo likifikiwa, basi chombo hiki kitafanya kazi yake bila matatizo yoyote. Basi ndugu zangu, nawatakia kila laheri katika hili, nikiendelea kuwaombea Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi katika kampeni hii ili iweze kufanikiwa na chombo chetu kiendelee kurusha matangazo hata zaidi ya pale ambapo kwa sasa kinafanya, kiendelee kudumu, maana bila msaada wenu hakiwezi kudumu. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie chombo hiki kiendelee kustawi na kiendeleze jukumu lake la uinjilishaji. Tumsifu Yesu Kristo.